Na mimi katika kile kitabu cha Mwanzo sura 22, na nitaanza kusoma kuanzia mstari ule wa kwanza haraka haraka mpaka ule mstari wa 9 na 10 na 11 na kuendelea hapo. Haleluya. Maandiko yanasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahim akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahim akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahim akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yupo wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahim akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahim akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Tunayaona haya maandiko ambayo tumezoea kuyasoma mara kwa mara, na si habari ngeni kwako. Ni habari ambayo ni habari maarufu kwenye Biblia. Ni moja ya habari maarufu kwenye Biblia, Ibrahim kumtoa Isaka. Haleluya. Lakini mara nyingi sana kupitia hii habari maarufu sana huwa tunaangalia vitu vingi sana. Tunaangalia ikiwa kwenye kona ya imani, tunaona kwamba Ibrahim ni baba wa imani, tunamuona alimwamini Mungu, tunamuona Ibrahim ni mtoaji, tunamuona alimtoa mwanae wa pekee. Tunaona kwamba Ibrahim alikuwa ni mtu wa tofauti sana, na hata maandiko yanamtofautisha sana Ibrahim na watu wengine wa kawaida. Haleluya. Kwa sababu ya yale mambo ambayo Ibrahim alikuwa ameyafanya. Lakini ukiachana na kona mbalimbali ambazo huwa zinatuchukua kupitia hadithi hii ama habari hii ya Ibrahim, leo nataka twende tukaangalie habari hii katika kona ya kumpenda Mungu. Haleluya. Kumpenda Mungu. Amen. Tunaweza tungeangalia kwenye kona nyingine, lakini leo nataka twende tukaangalie kwenye kona ya kumpenda Mungu. Kwa kama ni mwandishi unaandika, Unaweza ukaandika kwamba kichwa cha habari ama kichwa cha somo la leo ni kumpenda Mungu. Mtu mwingine anaweza akasema, mbona mimi nampenda Mungu? Lakini yamkini mbele ya safari ukagundua ya kwamba aidha unampenda Mungu ama haumpendi Mungu bado. Hichi ni kitabu cha Mwanzo ambacho Musa alikiandika, na kati ya vile vitabu vitano ambavyo Musa aliviandika, ambavyo kwa lugha ya pamoja vinaitwa Torati. Na Musa kati ya vitabu ambavyo aliviandika vingine vile vya Torati, na hiki kitabu cha Mwanzo pia alikiandika Musa. Na lengo la kukiandika hichi kitabu, aliwaandikia wana wa Israeli waangalie jinsi ambavyo Mungu alifanya agano na baba yao. Alijaribu kuwaelezea walikotokea. Alijaribu kuwaelezea uaminifu wa Mungu, jinsi Mungu alivyoanza kuwa mwaminifu toka kipindi cha baba yao Ibrahim, Isaka na Yakobo. Na ndio maana akaandika hichi kitabu kwa ajili ya kuwalenga wana wa Israeli. Lakini katika kuwalenga wana wa Israeli, na sisi pia kuna vitu tunavichukua hapo. Kuna mahali na sisi tunalengwa kwa 100%. Amen. Tunaona hapa mwandishi wa hichi kitabu ameandika, lakini maandiko yanawaeleza watu kadha wa kadha ambao walimpenda Mungu. Watu ambao walimpenda Mungu. Lakini kabla sijaenda kuangalia watu ambao walimpenda Mungu, kumpenda Mungu katika kona hii tunapata maelekezo wapi? Kwa sababu hapa tunaona Mungu anamwambia kwamba sasa najua ya kwamba Ibrahim unamcha Mungu. Lakini sasa kwenye kumcha Mungu tunageuzaje tupate kichwa cha habari kinachosema kumpenda Mungu? Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 15. Anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Ambapo kwa Kiingereza wanasema utazishika, command. Command ni maelekezo. Kwa hiyo tunaona hapa Ibrahim alimpenda Mungu kwa sababu alifuata maelekezo. Kile kitu cha kumtoa Isaka hakikuwa ni kitu kilichozaliwa kwake. Hakujisikia kama najisikia kama nimtoe Isaka hivi. Alipata maelekezo ya kwamba sikiliza, nataka unitolee mwanao unayempenda. Mwanao unayempenda. Kwa hiyo tunaona maandiko yanavyoeleza kwamba ukinipenda utazishika amri, lakini mimi huwa narudi tu kuangalia kwenye mstari wa kwanza kabisa pale. Anasema ya kwamba ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahim akamwambia, Ibrahim, naye akasema mimi hapa, akasema unichukulie mwanao wa pekee umpendaye. Kwa hiyo tunaona hapa kama Ibrahim alitii yale maelekezo, Mungu alimuomba Isaka ambaye ni upendo wa Ibrahim. Kwa hiyo kwa hayo mawili tu tunaiangalia hii mistari tuliyoisoma kama vielelezo vya kumpenda Mungu. Ibrahim kumpenda Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa maandiko yameeleza sana, kitabu hiki cha Mwanzo kimeeleza sana watu kadhaa ambao walimpenda Mungu kwa mtazamo wa kuzishika amri za Mungu ama kuyasikia maelekezo ya Mungu. Tunaona maandiko yakimwelezea Henoko kwamba alimpenda Mungu mpaka akapaa. Alimpenda Mungu, hakuonja mauti, alimpenda Mungu. Haijaeleza sana kwenye maandiko unaposoma pale ni kwa namna gani, inavyoelezea tu zile kwamba huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu. Tunaona pale kwenye zile koo, ukienda kusoma katika kitabu cha Mwanzo kule Mwanzo, utaona kwenye zile koo unakutana na mtu mmoja Henoko. Pale Henoko ameelezewa tu kwamba Henoko alimpenda Mungu, hivyo hakufa bali alipaa.
Alimpendaje? Haijaelezwa sana kama vile ambavyo Ibrahimu alielezewa vile alivyompenda Mungu, lakini inadhihirisha ya kwamba alimpenda Mungu. Lakini unapoongelea kabla hujaja kwa Ibrahim, unakutana na watu huku nyuma ambao walimpenda Mungu. Unakutana na mtu mmoja anaitwa Nuhu, kwa sababu ndiko alikotokea Ibrahim. Ndiko alikotokea Ibrahim. Tunaona Nuhu alimpenda Mungu. Kwenye kona ipi? Kwenye kona ya kulisikia agizo la Mungu. Alimpenda Mungu. Anamwambia Nuhu, sikia, nataka unitengenezee safina. Safina ndio. Urefu wake, okay, urefu mikono 300. Upana wake mikono 50, kwenda juu mikono 30. Tengenezee safina. Weka lami nje na ndani. Halafu watangazie watu, wakikuuliza unatengeneza nini, watangazie watu kwa habari ya wokovu wa Mungu kupitia safina. Nuhu pasipokuwa na experience, ama kwa Kiswahili pasipokuwa na uzoefu wa safina huko nyuma, maandiko yanatambulisha kwamba kipindi Nuhu anapewa maelekezo ya kutengeneza safina, bado mvua ilikuwa haijawahi nyesha. Kwa alipokuwa akiwaambia watu ya kwamba jamani, kutatokea kitu kinaitwa mafuriko, watu walikuwa hawaelewi kwa sababu walikuwa hawajawahi ona vitu kama hivyo. Lakini licha ya kwamba palikuwa hapana maelekezo mengine ya awali ya kumuiga mtu yeyote aliyewahi fanya, bado Nuhu alimpenda Mungu kwa kufuatisha kanuni ya kumpenda Mungu inayopatikana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 15, kwamba ukinipenda utazishika amri zangu, ukinipenda utashika commandment, maelekezo yangu. Kwa hiyo tunaona Mungu Nuhu anampenda Mungu kwa kuyafuata maelekezo, na aliijenga ile safina sio kwa siku moja, sio kwa siku mbili, na wala sio kwa mwaka mmoja, lakini anaijenga safina. Kwa nini anaijenga safina? Kwa sababu amempenda Mungu. Kwa kielelezo gani? Kwa kusikia maelekezo yake pasipo kukata tamaa. Wala hatujaona kwenye maandiko Nuhu akirudi akiuliza Mungu, mbona safina sasa inakuwaje hiyo mvua kwa hakuwa na maswali mengi. Yeye alisikia maelekezo ya Mungu, akayatii maelekezo ya Mungu, akafanya sawa sawa na jinsi Mungu alivyomwagiza. Ni kiwango cha upendo kwa Mungu. Unajua ni tofauti na sisi saizi. Chochote utakachoambiwa utarudi kwenye maandiko kusoma. Lakini Nuhu hakuwa na mahali penye maandiko pa kwenda kusoma. Saizi hapa ili mtu amtolee Mungu hapa, tutaanza kurudi kumwangalia, hivi maandiko yanasemaje juu ya kutoa? Ukitaka kusema juu ya kumpenda, hivi maandiko yanasemaje juu ya kumpenda? Ukitaka juu ya utakatifu, hivi maandiko yanasemaje juu ya utakatifu? Ni rahisi sana kuyatii kwa sababu tayari yameandikwa. Lakini hawa kina Nuhu wao walikuwa wanatii pasipokuwa na vielelezo vya maandiko, lakini walimtii Mungu kwa sababu ya upendo kwa Mungu. Haleluya. Tunaenda pamoja. Sasa tunarudi baada ya hapo, tunaona katika kile kizazi chote wakishazungumziwa wale wakina Enoko, wamezungumziwa wakina Nuhu, tunaona sasa wanakuja Ibrahim, ambao Ibrahim anaonyesha upendo kwa Mungu. Kwa nini anaonyesha upendo kwa Mungu? Kwa sababu ya kitu alichoombwa kwanza. Unajua ni tofauti na mtu akawa na watoto 12 Au akamwambia bwana naomba mmoja. Lazima kusema baba basi bwana mchukue. Ukimchukua nitaongeza mwingine, kwa sababu ushawapata kirahisi rahisi, wamefika 12. Lakini angalia historia ya Ibrahim. Ibrahim amempata Isaka kwa shida kweli kweli, miaka 100. Anafurahia kwamba Kaisaka kamekuja, alafu Kaisaka kenyewe kanakuja, Mungu anasema na kaomba yako unipe. Unipe yako. Nitolee kwako. Sasa sidhani kama Ibrahim alipata muda wa kwenda kujadili na Sara, sina uhakika. Sina uhakika. Haleluya. Kwa sababu sijui. Sisemi wanawake hawana imani, lakini naonaga wanawake, nimekuweka tumboni kwa miaka mingapi, nimekuweka umekaa tumboni, wewe niliokuweka tumboni. Jamani, Vita. Sasa ungefika ungesema kale kaliko kaa tumboni miezi 9 wakati huko mzee, maana Sara miaka 100. Miaka 100 anatendewa muujiza, miaka 100. Acha na wewe ukishafika miaka 25, mwaka wa 30 unaanza kuchanganyikiwa. Mungu wangu, hivi sijui kama nitaolewa. Unaanza, baba naomba tuombe. Anapiga saa 6, naomba tuombe niolewe. Saa 8 anapiga, baba naomba turudie tena yale ya saa 8, saa 2, saa 12 baba ameshachanganyikiwa. Lakini Sara alisubiria miaka 100 ameenda kupata mtoto, na Ibrahim ameenda kupata mtoto miaka 100. Halafu huyo unaambiwa mlete, mtoe. Kuna vitu viwili ambavyo nitaongea na wewe leo ambavyo nataka vitujengee baada ya kupata huu msingi wa awali. Nataka vitujengee taswira, tuangalie wapi, tuendende kwenye, tuangalie kwenye kona ipi, kwenye kona ipi. Nataka tuangalie kumpenda Mungu kwenye kona ya utii na kwenye kona ya kutoa. Kwa sababu tunaona hapa Ibrahim anaombwa mwanaye wa pekee. Kuna vitu viwili vilifanyika pale kudhihirisha upendo kwa Mungu. Cha kwanza tunaona utii. Utii namba 1 ni utii. Utii. Namba 2 kutoa. Kutoa. Hapa tunapata kuna kitu kinaitwa nini? Upendo kwa Mungu. Upendo kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu Ibrahim kama asingetii asingetoa. Tunaona kutoa kwa Ibrahim ni matunda ya utii. Umeona vinavyoendana eh? Kama asingetii asingefanya nini? Asingemtoa Isaka. Lakini tunaona kutoa kwake ni matunda ya nini? Ya utii. Kwa hiyo kama ukikosa utii ukakosa na kutoa, bado hujapenda. Bado hujapenda. Hujapenda. Na ndio maana tunarudi sasa kwenye mstari pia unaojulikana sana, Yohana ile sura ya 3 na mstari ule wa 16. Anasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini? Aliupenda hata akafanya nini? Akamtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo tunaona kabisa kitovu kile cha upendo wa Mungu kimekaa pale penye kutoa kwa Ibrahimu na kwenye kutii, utii wa Ibrahimu na kuweza kutoa. Haleluya. Alafu tunaona sasa utii. Kristo aliacha enzi na nini na mamlaka, akajitoa kwetu na akawa mtii hata mauti. Sawa sawa, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tunaona hapo kumbe Mungu anaweza akadhihirisha kile kitu ambacho Ibrahim alikifanya. Ule upendo wa Ibrahim alianza yeye Mungu mwenyewe kuuishi. Kwa sababu Ibrahim aliombwa amtoe mwanaye wa pekee kwa ajili ya upendo. Autoe upendo, tuone ni kwa kiwango gani Ibrahim anampenda Mungu. Halafu tunaona sasa na Mungu naye kwa kulipiza kwamba Ibrahim, hiyo kitu imeanzia kwangu, na yeye anamtoa mwanaye wa pekee. Haleluya. Ibrahim si alimtishia tu. Amefika anataka kumtoa, akasema Ibrahim, hebu tulia, nimeshagundua ya kwamba wewe unanipenda. Mwache sasa. Akasema hivi, ukiendelea kusoma pale sasa, muangalie yule bwana kondoo yuko pale, kafungwa, yule ndio utamtoa. Sasa sikiliza, siku nitakuja kuunganisha ujue kwamba yule mwana kondoo ndio Kristo Yesu. Tutakuja kuunganisha siku nyingine. Haleluya. Lakini akaambiwa, unamuona yule mwana, mchukue yule ili umchinje afanyike kuwa sasa sadaka ukamilisho. Lakini mwanao mwache, nimejua kwa utayari wako wa kutoa, nimejua ya kwamba unanipenda. Haleluya. Nataka niulize swali moja. Kwa kuangalia hivyo vitu viwili, ni wangapi mpaka saa hizi wanaweza wakasema wanampenda Mungu? Ni lazima mtu mmoja aseme hivi kwa kudhihirisha, je, una utii wa kutosha? Je, Una upendo uliofikia mpaka ukaweza kutoa? Ni lazima hivyo vitu vipime kwenye somo letu la kumpenda Mungu. Haleluya. Somo la kufanya nini? La kumpenda Mungu. Tunaona Mungu mwenyewe anamkubali Ibrahim ya kwamba yes, sasa ninajua ya kwamba Ibrahim, nimejua ya kwamba unanipenda. Kwa sababu gani? Umenitii, halafu umefanya nini? Umetoa. Watu wengi wanadhani wanampenda Mungu kwa kuimba mapambio. Amen, haleluya. Pale unajiambatanisha tu na uwepo wa Bwana. Haleluya. Lakini upendo kwa Mungu ni kutii na kutoa. Ndio upendo kwa Mungu ni kutii na kutoa. Ndio basic. Umetii maagizo ya Mungu. Uko tayari kutoa kwa ajili ya Mungu. Upo tayari kutoa muda wako. Upo tayari kutoa elimu yako. Upo tayari kutoa ujuzi wako. Upo tayari kutoa nguvu zako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa nguvu zako, kwa akili zako. Upo radhi kuvitoa. Anaposema mpende Mungu kwa moyo, kwa nguvu, unadhania ni nini? Ni kuvitoa hivyo vitu. Moyo wako utoe kumpenda Bwana. Roho yako itoe kumpenda Bwana. Akili yako itoe kumpenda Bwana. Nguvu zako zitoe kumpenda Bwana. Mali zako zitoe kumpenda Bwana. Ndio maana akasema mpendeni Mungu kwa mali zenu. Kama mali yako haijaunganishwa na Mungu, bado hujampenda Mungu. Kumpenda Mungu sio kuhudhuria ibada kila siku. Hivyo unapohudhuria ibada kila siku unamfaidisha Mungu, unajifaidisha wewe. Kanisa unamfaidisha Mungu eh? Wacha niende tu kwenye ibada, Mungu asije akajisikia vibaya Mungu. Tunapokuja kanisani unamfaidisha Mungu ama unajifaidisha wewe? Ni kwa faida yako ama ni kwa faida ya Mungu? Ni kwa faida yako, ni kwa faida yangu mimi na wewe. Kwa hiyo lazima mtu mmoja aelewe ni kwa namna gani anamtii Mungu na ni kwa namna gani anavitoa vinavyomzunguka. Haleluya. Na ndio maana kuna mahali Warumi 12 anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu yenye kumpendeza Mungu. So sawa, ni sadaka ile iliyo bora mbele za Mungu. Ni kwa namna gani unajitoa kwa Mungu? Love for God. Kumpenda Mungu. Watu wengi wanasema wanampenda Mungu, lakini kuna vitu wamevizuilia. Hakuna asiye na Isaka wake. Kila mtu awe ana Isaka wake. Uwe ni maskini una Isaka wako, uwe tajiri una Isaka wako. Ni mara ngapi utaambiwa mtoe Isaka na ukasema ndiyo Bwana, nipo tayari kumtoa? Una mali gani nyumbani ambayo uko tayari kuitoa kwa ajili ya Bwana? Ndiko kumpenda Mungu. Anasema sasa nimegundua kwamba unanipenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitu viwili. Alitii, akatoa. Mungu akasema sasa nimejua Ibrahim, viwango vyako sio vya kawaida. Akasema hivi, nikuonyeshe jinsi ambavyo nina maana ya kupenda. Akasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kuonyesha upendo, akarudi kwenye tafakari za upendo na maana ya upendo, akamtoa mwanaye. Kwa upendo ni kutoa. Kuna yule aliimba, yule rafiki yangu sana. Kuna rafiki yangu mmoja aliimba, upendo haupo katika maneno, onekana Kwa matendo huonekani. Kwa wakati. Angalia. Hivi unadhani Ibrahim kipindi amemchukua Isaka alikuwa anaenda anacheka? Isaka, leo imekula kwako Isaka. Kichwa kule leo. Unadhani alikuwa anaenda anafanya hivi? Alikuwa anaenda analia, anasononeka ndani, lakini anasema kwa ajili ya Bwana Isaka lazima uende. Utaenda tu Isaka, lakini ndani moyo unauma. Wangapi wao wanamtoa Isaka? Yule ambaye unampeleka moyo unauma. Unasema Isaka, yes, Isaka lazima uende. Angekuwa mwanadamu nisingeweza kumtoa Isaka. Wewe unadhani Ibrahim angetokea tu mjumbe wa namba 10 akasema hebu mchinje Isaka, Ibrahim angemchinja? Yaani ni viwango vya upendo kwa Mungu. Akamwambia Mungu, ninajua vielelezo vya upendo viko kwenye kutoa. Huyu Isaka ninamtoa ni kwa sababu ya upendo wangu kwako. Isingekuwa upendo nisingethubutu kufanya hiki. Isaka lazima uende. Utaenda Isaka. Lazima nikutoe Isaka. Nithibitishe upendo wa Mungu. Niuthibitishe jinsi gani ninampenda Mungu. Haleluya. Akaondoka. Angalia sadaka wewe unaitoa ni Isaka. Angalia muda wako unaotoa ni Isaka. Angalia akili yako ni Isaka, moyo wako ni Isaka. Lazima utoe kile kitu ambacho yamkini umekigharamia, umekisubiria kwa muda mrefu kama alivyosubiriwa Isaka. Yamkini ni cha thamani. Unasema yes, kwa ajili ya Mungu ninakitoa. Kumpenda Mungu hakuko kwenye maneno. Kumpenda Mungu kuko kwenye matendo. Haleluya. Na ndio maana Ibrahim angesema hivi, Mungu Isaka siwezi kutoa, lakini Mungu, yani haki ya Mungu, Mungu, haki ya Mungu, nakupenda we Mungu wewe. Isaka amna Mungu, haka nimepata kwa shida, ila Mungu mimi nakupenda sana. Inaingia akilini hiyo? Inaingia akilini hiyo? Upendo umekaa kwenye nini? Kwenye kutoa. Ushampenda mtu? Unapata shida kutoa? Huwezi pata shida kutoa kwa mtu unayempenda. Kwa sababu angalia, ili ujue upendo upo kwenye kutoa na kwenye kutii. Angalia jinsi ambavyo unavyokuwa katika uchumba. Unapokuwa kwenye uchumba tu, kipindi cha uchumba tu kile, unapompata tu mwenza unayempenda, connection wewe inakaa kwenye nini? Kwenye kutoa. Anakuja tu hivi, ukishampenda tu hivi, ukishampenda tu hivi, tayari unaanza kuona anasema sawa mimi naondoka naenda kwa sababu tulia tulia wewe. Unafanya nini? Unatoa. Kwa sababu gani? Ya upendo hajadai. Ila anatoa. Upendo upo kwenye kufanya nini? Kwenye kutoa. Yaani unajisikia tu kutoa kwa sababu ya kupenda. Kama hujapenda huwezi toa. Lazima kuwa kuna muunganiko kati ya upendo na kutoa. Kwa hiyo kupenda na kutoa kuna muunganiko. Na ndio maana ukiona ni wa binti nawaambia, ukiona kablaza kamekuja maneno mengi sana. Si mpendeza, unaona nywele zako, shata, alafu kuna sema tunaondoka, afu kanasema baadaye basi, baadaye tutakuja. Kanaondoka. Kakirudi tena, jana bwana, wewe ni check, check pua yako. Pua kama malaika, sikio kama sijui nini, jicho kama Mungu, sijui nimefanya nini, hapo naondoka. Hamna kitu hapo. Kachunguza kwa jamani, sound tupu, hamna kitu. Kuna mwingine atakuja na kuangalia tu, anaingia mfukoni anasema chukua, anaondoka. Upendo umeambatana kwenye kufanya nini? Kwenye kutoa. Sio sound nyingi, kwenye kutoa. Na Ndio maana kuna wengine wakija kuabudu hapa, akianza kuongea hapa anasema ya oh, haleluya Bwana, ninakupenda Mungu wangu, wewe ni Bwana, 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 Bwana. Hey, milindimo yote iko pale sasa. Kipindi cha sadaka sasa, akiingiza hivi mkono anasinzia kabisa kuchambua hii buku. Hii 1000, hii 10,000, hii toba. Anatafuta elfu ngapi? 1000 ndio anakuja kutoa. Hutaamini kama ndio yule alikuwa anasema Bwana, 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 Bwana. Lazima kwa kuna connection. Uijue siri ya mbingu. Lazima wawepo watu ambao wanampenda Mungu, wapo tayari kutoa mali zao, wapo tayari kutoa muda wao, wapo tayari kutoa walivyo navyo vya thamani. Kuna mama moja juzi Sinza alikuja. Mama sio ameshawahi fika hadi hapa. Akaja wiki iliyopita akasema hivi. Aliniambia kitu cha tofauti sana yule mama. Akaniambia, mchungaji, najisikia kumpenda Mungu. Sikiliza maneno. Mchungaji, najisikia kumpenda sana Mungu. Mwisho wa ibada imefika. Mchungaji, najisikia kumpenda sana Mungu. Yaani nashindwa, nawaza sasa Mungu inakuwaje? Yaani upendo umezidi kiasi kwamba nashindwa sijui nifanyaje. Ambia mchungaji, nina ka TV lakini nikahalia chini sana. Hali yangu mimi si unaijua, lakini kale ka TV ndio moyo wangu ulipo. Nataka nikatoe kale ka TV nije nimpe Bwana. Ndio kitu changu cha thamani kwenye nyumba yangu kuliko kitu kingine chochote. Anambia hata hiyo TV yenyewe nimeipata kwa shida sana. Kwa hiyo ndicho chenyewe cha thamani kwangu. Nataka nije nikitoe. Sasa mtu asiyeelewa anaweza kusema, mama huyu tumuonee huruma, tumwambie tu hiyo TV abaki nayo. Anakupa wewe? Anampa Mungu wake. Wewe kama mchungaji ni lango tu la watu kukutana na Mungu wao. Kwa hiyo nikamwambia mama, kama ndani yako moyo umekutuma hivyo, fanya. Sasa wiki iliyopita ni wiki hii akaja na ile TV kwenye box akaileta. Bahati mbaya alichelewa, ko akawa nayo tu akashindwa kuikabidhi. Akasema, mchungaji, unajua kwa nini nimechelewa? Nikamwambia, akasema ni muda wote nimemshika hii TV na ng'ang'ana, moyo unampenda Mungu, akili inaniambia rudisha. Kwa hiyo nimeanza kuhangaika mpaka kuileta, mpaka kuifikisha hapa, ninaenda rudi, nenda niende, wacha ngoja nirudi, nampenda Mungu, wacha niende. Konda anyway, twende. Konda shusha, nishushe nipande gari nirudishe twende mpaka nafika. Kwa kujiuliza ndani yake moyo wake unapigana na hali ya kumpenda Mungu. Amefika ameikabidhi ile TV pale. Ananiambia, mchungaji, nimeuleta moyo wangu kwa Bwana. Ninampenda Mungu. Sina kingine cha kumpa cha thamani. Kilichobeba thamani ni hiki ndio nilicho nacho nyumbani kwangu mchungaji. Hata ungenitembelea. Hiki ndio kitu cha thamani. Sina kingine cha thamani. Ningevibeba vingine vyote vingeonekana ni vya ajabu. Lakini hiki ndio moyo wangu nimeleta. Basi nikaambia wale vijana wale mashemasi nani, nikaambia ninaomba hii TV usiikabidhi tu hivi hivi. Nataka uikabidhi kwa sababu kuna kitu Mungu anaenda kukushangaza. Tuwe na rekodi nzuri ya hichi kitu tunachokifanya. Kaambia vijana wangu nendeni nayo. Juma, maana nataka kumwambia rudi nayo sasa, mchungaji, naomba isirudi kwangu. Anaogopa asije akabadilisha nini. Akasema nimeshaitoa, naomba iende. Nikamwambia vijana wangu, hebu chukueni nendeni nayo. Jumatano mje nayo, alafu atakabidhiwa ili aje ailete madhabahuni kwa Bwana. Kuna vitu nikawa najifunza. Mimi nimesema mimi ni mwanafunzi kila siku. Kuna vitu nikawa najifunza kwa yule mama.
Nikasema hivi, wenye navyo wana mawazo kama ya huyu mama asiye nacho. Halafu nikaja kugundua kabisa pasipokuwa na maswali kwamba kila mtu anaye Isaka wake. Kila mtu anaye Isaka wake. Nakumbuka tumeenda na mke wangu Geita, watu wanavua viatu, watu wanavua makoti, watu wanavua nguo, watu wanaenda kubeba redio subwoofers wanazileta. Kuna binti mmoja akaambia, hii subwoofer nimejiweka vinini sijui, yani kama anatumbukiza hela pale mwaka mmoja sio na muda gani, ndio nimeinunua juzi, lakini nataka nimpe Bwana. Kwa yale mambo makubwa tuliyoyaona mchungaji ambao Bwana amekutumia kuyafanya hapa, wacha hii subwoofer nimpe nani? Bwana. Angalia, ni subwoofer ndogo tu, lakini kwake yule ni Isaka wake. Hakuna ambaye hana Isaka. Ni moyo tu wa kumpenda Mungu ndio unahitajika. Ukiwa na moyo wa kumpenda Mungu, hakuna cha kushindwa kutoa. Ni moyo wa kumpenda Mungu. Unajua kuna watu wamekaa wanamtegea Mungu, wamekaa wanampimia Mungu, atanipa nini? Atanipa nini? Atanipa nini? Atanipa nini? Jiulize, utampa nini Mungu? Utampa nini Mungu? Kama ndani yako hukuwahi fikiria utampa nini Mungu, bado upendo kwa Mungu haujaumbika bado. Upendo kwa Mungu unaumbika pale ambapo mtu anawaza atamtolea nini, kama upendo kwa Mungu. Tuje kwenye kona muhimu sana ya utii. Ninapenda sana kitabu cha Ayubu. Kuna watu wa kuangalia ambao walikuwa ni watii sana. Ukimwacha Ibrahim, unakutana na Ayubu, unakutana na Daudi, unakutana na Yesu mwenyewe. Kuna watu ambao walionyesha viwango vya kumtii Mungu ambavyo huwa vinaambatana na unyenyekevu, halafu vinaleta kibali. Utii ni level za juu sana za kumpenda mtu. Haleluya. Utii ni viwango vya juu sana vya kumpenda mtu. Hivi kwa nini wanaume ndio wanatoa sana? Kwa nini? Nataka tupate muunganiko hapo. Mtu mmoja aniambie. Hivi unaweza ukafikiria kwa nini wanaume ndio wanaotoa? Wanaume ndio wanaotoa, si ndivyo? Kanisa tupo pamoja? Wanaume ndio wanaotoa, si ndivyo? Ukiona mwanamke anaenda kumchumbia mwanaume anampa hela, ujue mwanamke pana shida hapo. Ukiona mwanamke amekutana na mwanaume halafu anaondoka, mwanamke ndiye anasema, Juma, nani shika hii hapa, ujue pana shida. Ujue pana nini? Nataka leo niweke sawa, unielewe ninachokifundisha ni nini. Yote ni upendo. Usije ukadhania mwanamke asiyetoa hana upendo. Maandiko yameeleza wazi. Na leo naenda kufafanua kidogo ili unielewe. Mwanaume yeyote ukifika atatamani akupe kitu. Sawa sawa? Ndio huko mtaani wanasema anahonga sana yule. Si ndio lugha za mtaani hizo? Anavyoongea hivyo anamaanisha gani? Kwamba ni anatoa sana. Sasa sitaki tuingie kwenye mtaa kwa maana anavyohonga anaenda kwa wanawake wengine, lakini nataka tuongelee kwa habari ya mme na mke. Kwa nini siku ya kwanza unavyoonana na mwanaume, mwanaume anachukua kitu anakupa kama zawadi, anakununulia zawadi? Kwa ajili ya nini? Upendo wa mwanaume upo kwenye kutoa. Ni upendo tu, nao ni upendo. Na ndio maana anasema hivi, mwanaume mpende mke.
Vile vile ni kitu kimoja kinazungumziwa. Utii ni viwango vya juu sana vya nini? Vya upendo. Na kutoa ni viwango pia vya nini? Vya upendo. Kwa usije ukadhani ukasema hivi, kwa hiyo inamaanisha sisi tu tunapendwa tu. Yaani wanawake wenyewe wanapenda kufanya nini? Kupendwa tu. Wanaume wenyewe hawapendagi upendo, wenyewe wanatii tu, wanapenda umtii tu. Sikiliza, wote mwanamke na mwanaume wote wanahitaji nini? Upendo. Mwanamme kazi yake ni kumpenda mwanamke, kumpenda kupitia kiwango cha kutoa. Sawa sawa? Mwanamke na wewe na sisi wanaume tunahitaji upendo, lakini upendo wetu sisi sio wewe utoe hela ama utoe kingine, toa utii. Ukinitii upendo umekamilika. Na mimi nikikupenda kwa kujali, kwa kukupa, upendo umekamilika. Zote ni upendo, kasoro tu namna zinavyoletwa. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Mimi mwanamke akija kwangu aanze kunipa tu hela, anaweza kusema huyu mwanamke kuna nini? Anataka kuniloga nini? Hatuna hiyo. Mwanamke akutii, akikutii ni ukamilifu wa upendo. Na mimi kama mwanaume nitoe. Nitoe. Mimi wakati nakutana na chuma hapa, kilinisumbua hiki chuma hiki. Unabeba zawadi zako unaenda nazo nyumbani, ukifika kwake anakuambia mwambie hayupo. Narudi na zawadi zangu. Unaenda tena kesho yake anambia mwambie hayupo. Sasa siku moja nikakabana kale kadada kale kalikokuwa nyumbani kwao. Kakasema hayupo, nikamwambia pisha hapo. Sasa kale kadada kidogo kalichanganyikiwa. Amesema niseme hayupo. Akasema kumbe. Nikamwambia wewe mwambie anijui mimi ni nani. Nikakapush kale kadada, wewe upendo utanipeleka mahali popote. Sukuma kadada kule, nikaingia. Akanikuta huyu hapa. Sasa na mimi sasa nimebeba zawadi zangu na mimi. Ndio upendo. Sawa sawa. Sasa mimi nikawa sijui fashion bwana. Mimi nikaenda kununua tu madude ya gharama. Hiyo nguo shilingi ngapi? 600,000 leta. Sio 200,000 leta. Nikapeleka pale, mimi naangalia gharama. Mwenzangu kumbe anaangalia nimempelekea nguo za kizeezee zote, alichamba akasema samani hii mimi wasivaki, akaweka pembeni. Hii hapana. Bwana nirudi nazo zile. Nimempelekea nguo zote za kizee. Ziko pale. Alinisumbua sumbua sana. Na hangaika, nikasema basi wacha niende nikapeleke nyingine. Nikaenda nikachukua chukua nyingine ambazo kama zimekaa kaa hivi, nyingine zimekaa hivi, zimevalishwa kwenye midoli iliyokaa hivi. Nikasema hii labda hii, nikabeba nikapeleka. Ninaikumbuka ile midoli iliyovaa inafanana fanana hii, ngoja nipeleke kwanza. Hiyo sasa akanistahi, akazichukua halafu akaziweka. Yaani zile nimekuja kuziona mpaka tumekuja tumeona zipo pale na lebo zake kama zilivyo, hajawahi vaa hata siku hii. Lakini nini nataka kukuambia, struggle zangu kubwa zilikuwa ni kufanya nini? Kufanya nini? Najaribu kudemonstrate love. Najaribu kuonyesha upendo kwa kufanya nini? Kwa kufanya nini? Kwa kutoa. Mimi kwake sihitaji chochote anipe. Anipe hela kwangu mimi hazina thamani. Anipe sijui nini hazina thamani. Nahitaji utii kutoka kwake. Akinitii tu ni ukamilifu wa nini? Wa upendo. Kwa lazima uelewe upendo umebeba hivi vitu. Utii, kutoa ni ukamilifu wa upendo. Sawa sawa? Kwa hiyo mtu ukitoa unaonyesha upendo. Ukitii ni ukamilifu wa nini? Wa upendo. Na ndio maana tunaona Ibrahim anaenda kutoa Kwanza ametii, cha pili amefanya nini? Ametoa. Hayo ni matendo yaliyobeba nini? Come on, kanisa, tuko pamoja? Tuko pamoja? Nasema Ibrahim cha kwanza ameitii sauti ya Mungu. So sawa? Maagizo ya Mungu amefanya nini? Cha pili amechukua Isaka ameenda kumtoa. Vyote hivyo kutii na kutoa ni ukamilifu wa nini? Wa upendo. Wanaume mmegundua nini hapa? Wanaume mmegundua nini? Wanaume mmegundua nini? Kama wanataka kuchochea upendo, kazana kufanya nini? Kuna wanaume wengine wanaiba hadi hela za vikoba za wanawake. Hii jamani, baba nani, kuna shilingi 50,000 zilikuwa hapa, zilikuwa mimi sijaziona hapo. Wewe zilikuwepo hapa bana, humu ndani tuko wawili. Mimi sijaziona bana, sijaziona. Yaani wewe ndio kuna moto unawaka unatia mafuta ya taa tena. Lakini kama kweli unataka upendo, jikite sana kwenye kufanya nini? Kwa wewe mwanaume kibiblia. Kwa wewe mwanaume kibiblia. Kwa wewe mwanaume kibiblia. Sawa sawa. Halafu wewe mwanamke kama unataka kuchochea upendo, dumu sana kwenye kufanya nini? Kwenye kufanya nini? Kwenye kutii. Kuna watu wengine wanaona kutii kama ni ushamba. Yaani kama wewe mwanamke kutii unaona ni ushamba, wewe ndio mshamba namba moja. Usiyejua maandiko. Thamani ya mwanamke ipo kwenye utii kwa mume wake. Ndio anachochea nini? Upendo. Hello. Kuna mwingine akitii anaweza, mimi kutii. Nikimtii watu satana kama mume wako amenipanda kichwani. Yaani wewe umepandwa na maluelue kichwani. Kabisa. Na nakwambia wewe mwanaume, ukiona mwanamke wa kanisa hili akutii, umwambie wewe umepandwa na maluelue kichwani. Mwambie hivyo, una maluelue wapi? Kichwani, kwa sababu umekosa utii. Na najua wapo wanawake hapa maneno mengi kweli. Bwana hiyo nguo. Kwani bwana mwanaume anakuangalia, anasema hapa hivi nilijichanganya hapa. Nilifanya nini? Nilijichanganya. Lazima tupeleleze tuone tabia. Muda mwingine hadi najifunza mwenyewe hapa hapa. Kwa kamata wanaume sema, wewe unaoa tarehe ngapi? Unaoa tarehe ngapi? Unakuta mwanaume mwingine mwanamke hamtii. Mwanaume anataka awe baba yeye mwenyewe au mama yeye mwenyewe. Yaani anatamani kama apokee hadhi ya kibaba baba fulani vile. Anatamani kama yani ampande na baba na kila kitu. Wapendwa katika Bwana, mmoja leo apone. Unajua siku hizi nimejifunza kuzipokea kesi za ndoa kwa utaratibu. Zamani nilikuwa nazipokea kwa hisia. Siku hizi hisia nimeziweka pale pembeni. Manake unakuta kuna mwanamke mmoja amenipigia simu. Amepiga mara ya kwanza sijapokea, amepiga mara ya pili sijapokea, ya tatu nimepokea. Ile kupokea tu anasema, kwa mchungaji, na maisha simu zangu wewe huzioni au mchungaji hivi simu yangu huzioni au okay basi tuambie sasa, ilibidi wewe muwaze kama unatuhudumia ama utuhudumie, na useme kwamba tu tunapiga simu saa ngapi ili tusiwe tunapiga alafu upokee. Unajua hivi vitu muda mwingine sawa tunahitaji msaada wa kiroho, lakini vitu vingine vinaweza vikawa vinaleta makwazo. Nikamwambia basi sawa, niwie radhi. Shida yako nini? Mchungaji, mimi na changamoto katika ndoa yangu mchungaji. Yaani hapo tu nishajua nani mwenye tatizo kabla hata ndoa hata maelezo kuendelea nishajua jipu ni nani. Yaani hata kabla hajasema nini ndio anaanza, yani mchungaji, ndoa yangu imekuwa ndoano sana. Ndio anaanza kushuka sasa, alishajitambulisha.
Ndoa yangu imekuwa ndoano sana nini? Yaani mume wangu mimi harudi. Anaweza kaamua karudi leo, hapa asirudi hata siku tatu. Ana mahala wengi. Ndani yangu najiuliza, hivi kwa mziki huu mimi tu mchungaji mwenyewe nisingerudi hapo. Na huyu ambaye sio mchungaji kabisa sasa ndio anakutana na huu mziki, atarudi kweli? Mwanaume amekaa anasubiria utii. Utii kwake ndio upendo. Sawa sawa? Hata kama una hela zako wewe mwanamke, usije ukadhania zile hela ukimpa maburungutu ya hela mume wako eti ndio ataona ndio upendo utachochea. Kinachotoka kwa mwanamke kuja kwa mwanaume sio fedha, ni utii. Ndio upendo wake. Kinachotoka kwa mwanamume kwenda kwa mwanamke ni kutoa. Kutoa kwa maana ni provision, providing, kumtunza, kumlea, avae vizuri, ale vizuri, apendeze kama wanavyopendeza wanawake wenzie. Baba nani naomba wanja. Wanja nini na wewe? Mambo mengine mnaiga tu utandawazi afu naondoka. Jamani, mwenzake amepaka wanja. Wanja yenyewe shilingi ngapi? Hata 5,000 haifiki. Mnunulie. Mambo ya utandawazi haya ndio maana mimi nishasemaga masimu yenu yanawapotosha. Ma Facebook si ma nini ma internet. Sasa wewe unataka yani kile ndio unapompa ile wanja unampa ile ndio upendo, ndio unageuka unakuwa nini? Upendo. Mwanamke hata kama ana uwezo wa kwenda kununua yeye mwenyewe, anapoenda kununua yeye mwenyewe haileti thamani. Mnunulie uone inaleta thamani kwa mwanamke. Ndio upendo wa mwanamke, ndio huo tu. Wanawake hawataki makorokoro mengi. Hawataki wanahitaji vitu vichache ambavyo vita demonstrate love, vitaonyesha upendo. Unatoa, una provide, ana hiki, unahakikisha kwamba ananawiri. Na yeye akipita ajione ni mwanamke kati ya wanawake. Hapa sema hii ameninunulia nani? Mume wangu yeye ameninunulia hii. Huko wakiwa wenyewe huko wana maneno mengi. Unaweza kuwa unakaa pale wanakuzungumzia, yeye ameninunulia hii, mbona hata juzi ameninunulia? Ipo hii na ya kijani, hata kama haipo. Anasema ipo hii na ya kijani. Na ya blue ipo. Na hii mbona ziko tatu? Jamani, umeulizwa ngapi? Lakini anajisikia tu furaha kwa sababu anaona mume wake ndo anayefanya nini? Anayevitoa vile vitu. Unaona tafsiri hivyo kwa nzuri? Sasa wewe mwanaume vaa suruali, afu ende kwa wanaume wenzako. Hii suruali amenunulia mke wangu. Mahesabu mbona kama hayakai? Ukishasema na hii naye mke wangu, inageuza taswira nyingine, anasema huyu anafanya nini? Analelewa huyu. Dondocha huyu. Hajiwezi. Angalia taswira ilivyokuwa nini? Mbaya. Kwa sababu gani? Sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu, upendo kwa mwanaume unaenda kwa utii, upendo kwa mwanamke unaenda kwa kupenda kupitia kuprovide, kupitia kutoa. Fahari ya mwanaume ni kumwona mke wake anamtii. Akiingia nyumbani aone attention ya mke wake kwamba baba ameingia. Yaani hapo mwanaume ndio kwisha habari. Sio mwanaume anaingia unaendelea kufuata. Wewe mfungulie baba nani huko? Anaingia, ameshaingia, haya sawa. Anaenda kufua. Unaenda kumuona baada ya kuwa umemaliza ule mzigo wa nguo. Yaani mwanaume anaweza kukaa kimya lakini umejipiga zinga la X. Mwanaume anataka baba nani ameingia, unaacha nguo unaenda kufanya nini? Kumpokea. Ndio upendo kwa mwanaume. Aone attention. Sio umeweka pale chakula, ugali wapo. Sahani ipo tayari. Ushaweka wewe pakuaga, jihudumie mwenyewe. Ni ukweli ana mikono ya kujihudumia mwenyewe, hajakata mikono, lakini kuna kitu unapoteza. Kuna kitu unafanya nini?
Unajua changamoto inatokea wapi? Wanaume sasa huwa wanaamuaga kuvipata vile vitu kinguvu. Leta maji. Leta. Amevikosa kistaarabu, sasa anavitafuta nini? Kinguvu. Sasa vinavyokuja kinguvu na anayepelekewa, kwa sababu hapeleki kwa moyo, anasema nao ninanyanyaswa kweli mimi, haki ya Mungu. Ninanyanyaswa sana. Lakini ile ile ingetoka kwa moyo wa kupenda, ingetengeneza upendo, sio manyanyaso. Lakini kwa sababu imeshindikana, imekuja kinguvu, mwanamke anaona ananyanyaswa, anapandwa kichwani, mwanaume anasema bora aone napandwa, lakini nitimize tu na mimi nikienda niambie na wenzangu nanawishwa na nani. Ni vitu vidogo sana, sitaki kuingia sana huko, lakini najaribu kuelezea unapogusa upendo kwa Mungu, hauachi kugusa upendo kwa wanadamu na kuangalia namna gani upendo una nguvu katikati yetu. Uone una muunganiko kiasi gani. Vitu hivi usipovielewa ni shida sana. Utabaki kulialia, kulalamika, mwanaume wangu anachukuliwa na nini wale wanauza? Wanaitwa nini? Barmaids. Wamechukuliwa na mabamaids. Muulize anachokipata kwa barmaids. Halafu anakuja mwingine akaja kusema, yaani cheki baba, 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 mimi mzuri. Mimi mzuri, mume wangu ameenda kumchukua barmaid mbaya. Baba, si unaona mimi mzuri hivi? Si unaona? Si unaona, ambaye sawa mzuri. Hapa ameenda kuchukua barmaid, ameenda kuchukua barmaid. Unaanza kujiuliza uzuri wa mwanamke unatokea wapi? Kwenye utii. Ndio uzuri unapopatikana. Hautokei kwenye kujiweka hapo kaziba jicho moja, unapita mume wangu jicho moja limefuta na nywele namna hii. Mume wangu, halafu hamna utii. Zile story hazijabeba sana utii. Sasa wale mabamede wenyewe wakiendaga, wenyewe wameshajua hii kitu nafundisha. Wameshaelewaga kabla wa mama. Mabamede walishaelewa kwamba wanaume wenyewe wanapenda nini? Utii. Atafika pale na nani atamfungulia? Anapiga magoti, chukua, pwa, anamwagia, anafanya nikulete tishwe, anakimbia. Mwanaume anachanganyikiwa, haangalii pua imekaa hapa ama imekaa hapa. Yeye anaangalia nini? Hapo nakuja angalia, angalia mimi baba, angalia mimi baba, umeweka nani hapa jicho moja, angalia mimi si mrembo baba, mimi si mrembo, lakini una utii. Kinacho urembo wa mwanaume ni utii. Mengine yanafuatia. Muunganiko wa utii, kutoa na upendo. Unapotii ukatoa, ni jumuisho la upendo kwa Mungu. Sasa kuna mtu mwingine huwa haelewi, anasema anampenda Mungu akiwa nyumbani, anapiga magoti, Mungu nakupenda, wakati mchungaji amekuambia uje kanisani na hujaja. Hamna muunganiko. Kwingine wanasema wanampenda Mungu, lakini kwenye kumtoa Isaka wao ni shida. Wewe unadhani kwa nini watu wanabarikiwa? Hawabarikiwi. Na wengine wanabarikiwa. Kuna wengine wanasema ni mimi, sijajua kwa nini yani. Kanisani naenda, si huko nafanya, na hudumu, si nafanya hivi. Je, wewe unatoa, unamtolea Mungu kile cha thamani? Cha thamani. Hivi cha thamani kwako ni kuja kufagia uwanja ama yaani mtu anasema hivi, nitoe 50,000 nitoe. Bora nende nikajitoe mwenyewe nikafagie uwanja. Kimsingi unaweza ukaona watu wanafagia hapa ukasema kweli amefagia, lakini amemfungia Isaka wake sehemu, halafu ameenda kutoa kilicho dhaifu. Watu wengi ukigusa kwenye Isaka wao wanakutolea macho hivi. Mchungaji huyu, mchungaji huyu. Isaka, watu wamemtolea macho Isaka wao. Kila mtu ana Isaka wake hapa. Lakini muda mwingine Roho wa Bwana anakuambia kama Mungu alivyomwambia Ibrahimu, nitolee Isaka. Kuna watu Mungu akianza kuelekeza huko anasema, Mungu huko siende. Aambia, kauze hichi kiwanja ukasaidie speaker zinunuliwe. Anajisahaulisha. Alafu anasema Mungu, mchungaji naomba unifundishe hivi tunaisikiaje sauti ya Mungu? Umeshaambiwa sauti ya Mungu, kauze kiwanja chako, njoo ununue speaker.
Amekuambia tena kauze kiwanja chako, no njoo nunua speaker. Unajidai huisikii sauti ya Mungu. Unakuja kuuliza hivi Mungu huwa anaongeaje? Hivi ni kwa ndoto tu, si ndivyo? Sio kwa ndoto. Amekwambia kauze kiwanja, njoo nunua nini? Speaker. Unaona kama haiwezekani. Halo, lazima kama kanisa tujue namna gani tunatakiwa kumpenda Mungu. Watu wengi tunasema tunampenda Mungu, hatumpendi Mungu. Niwaambie watu mpaka leo wanakuja wanatoa zile njangala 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 njangala. Hivi ukichukua ile njangala unaweza kwenda kununua chips mayai. Lakini unakuta chips mayai unakula. Ile njengele inayobakia ndio unaenda kumtolea nani? Mungu. Nataka nikurudie tena. Nataka nikurudie tena. Upendo. Upendo. Sawa eh? Ambao umebeba vitu hivi viwili. Umebeba kitu kinaitwa wivu. Sawa sawa eh? Na ndio maana nasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Wivu wake unaweza kubatilisha makosa ya wana hata kizazi cha tatu na cha nne. Kwa ajili ya nini? Ya wivu. Ukiona una upendo ama ukajiita una upendo halafu hauna wivu, bado hauna upendo. Wewe ni mwongo, tumekaa hapo kwa maslahi binafsi. Na wapo wengi tu ambao upendo ulishaisha. Mtu anakupigia simu anakuambia, baba, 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 mimi naomba tuombe. Shida nini? Yaani mume wangu toka ameondoka, ameenda kwa kahaba kule, hatumi hata hela ya chakula. Tuombe ni tuombe awe anatuma hela. Hivi kinachotakiwa kuombwa hapo ni nini? Sio yule mtu arudi. Hata akikaa huko huko akae tu, imradi awe. Kwa hiyo hata akikaa kule sio shida, imradi atume. Nasema sawa basi tuombe. Imradi tunachokiomba Mungu anafanya. Unaomba dakika mbili anakuja kushuhudia, baba nakushukuru sana. Yaani nimemuona Mungu. Nini? Yaani tulivyoomba tu karusha 20,000. Yaani yeye yuko hana upendo. Huyu anaomba kwa ajili ya malezi ya watoto. Upendo haupo. Lakini mwenye upendo lazima ombi lake la kwanza, mimi sitaki hela yake, namtaka yeye. Huo ndio nini? Upendo. Unatoa nini? Wangapi hapa wana wivu? Wangapi wana wivu? Sisemi mnyoshe, mimi nimeshanyosha, mimi na wivu. Kigusa chuma changu tunamalizana hapa hapa. Mimi nimenyosha kabisa. Wangapi wana wivu? Wangapi wana wivu? Sasa nyinyi wenye wivu mnayo karakta ya Mungu, mnayo sifa ya Mungu, kwa sababu Mungu naye ana wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Yaani kitendo cha wewe kuwa na 100,000, kwenye hii 100,000 sawa, ukajizungusha hapo ukasema, wacha nitoe fungu la 10, sawa, fungu la 10 umetoa, sawa, shilingi 10,000, sawa sawa, eh? Tunakuja kwenye 90 iliyobakia. Wacha niende nikatoe kitchen party, send off. Kiingilio alisema shilingi ngapi? 45,000 double single si shilingi 30,000. Tunaenda ngapi? Wacha niende double 45,000. Na kinini si mnavishonaga na vikorokoro 45,000 kwanza umeenda kutoa. Alafu kutoka hapo imebakia 45. Kwenye 45 kwenye hii send off kuna vile mavazi sijui ni vile mnaita vinini. Hivyo hivyo shilingi ngapi mnanuaga? Tutolee mfano shilingi 10,000, sawa? Inabakia shilingi ngapi? 35, sawa? 35 unasema hivi, kwenye hii 35 hii wacha nikanunue chakula, sawa? Chakula naenda kununua cha shilingi 20,000, sawa? Kwenye shilingi 20,000 inabaki shilingi ngapi? 15,000, si ndivyo? Jumapili ikifika una shilingi 15,000 wapi? Mfukoni, alafu na watoto watatu. Unachokifanya unatoa shilingi 10,000 baki mfukoni, sawa?
Okay, una watoto watatu, umechukua shilingi 3,000 umewapa watoto, si ndivyo? Alafu umechukua shilingi ngapi? 2,000 uje utoe. Sawa sawa, eh? Kwa hii shilingi 5,000 siku hiyo ukija ndio unaitoa sadaka. Wewe umetoa 2,000, watoto jumla yao wametoa 3,000, jumla shilingi ngapi? 5,000. Sawa sawa, eh? 10,000 umeiweka ikae mfukoni ili usilete shida. Sasa baada ya hapo nakuta vitu havijakaa sawa. Cha kwanza unachokuja kulalamika kwa mchungaji, baba, shida iko wapi? Mbona fungu la 10 huwa natoa? Lakini umesahau kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Katika matumizi ya 90 sadaka hii ni utaratibu. Hii sio yako, hii ni ya Mungu. Fungu la 10 sio lako. Ndio maana ukiiba unaingia kwenye shida. Usingekuwa unaingia kwenye shida kama ingekuwa ni kitu chako. Amekiruhusu kipite mkononi mwako. Anayeruhusu vitu vyote viingie mikononi mwetu ni Mungu. Na vyote vinavyoingia ni makubaliano. 10% ambayo ni zaka, sio chako. Kwa hiyo Mungu haangalii moyo wako hapa. Kwenye fungu la 10, wapendwa, hauangalii upendo. Sawa sawa, eh? Kwenye fungu la 10 ni kinaangaliwa nini? Utii, umetii. Sawa sawa, eh? Tumeelewana vizuri, eh? Ni umefanya nini? Umetii. Ambayo hii kutii ni hali ya hofu ya Mungu, hofu au upendo ama chochote kile. Na yamkini ushafundishwa sana hapa, kwa hofu imekuwa nyingi. Sasa angalia, inapokuja kwenye ishu ya wewe na moyo wako na Mungu, ukiachana na ile taratibu ambayo uliifanya kwamba ulitumwa uchukue 10% umeipeleka, inakuja sasa hapa kwenye hii 90. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Pale ambapo kwenye send off ama kitchen party umepeleka 45, kwenye matumizi mengine ni haya, alafu yeye umempa 5,000. Unaweza ukawa una hatia kuliko ambaye hajaja kutoa, kwa sababu hapa maandiko yanasema utapakwa mavi. Naam, mavi ya nini? Hivi mavi nakujaje? Kuna mtu mwingine anayetoa 2,000 lakini ni Isaka. Sawa, eh? Hii 2,000 kuna mwingine ametoa 2,000 kama ulivyotoa wewe, lakini ni nini? Lakini wewe umetoa 2,000 kwako ni mavi. Kwa hiyo lazima uelewe sana, Isaka na mavi sio kiwango unachokitoa, bali ni historia. Ni historia. Hii ndio historia. Hii ndio nini? Na ndio maana Yesu alipowaita wanafunzi wake akasema, jamani, nimekaa hapa kuangalia watu wamekuja kutoa mahela mengi, lakini huyu mama huyu aliyetoa visenti viwili, huyu ndio katoa kilicho bora kuliko wote. Alafu akarudi kwenye nini? Kwenye historia, kwamba huyu mama katoa alichokuwa nacho, kilichobakia ndio hicho tu chote alitoa. Hawa wametoa masalia, japo ni mengi, yanaonekana ni mengi, lakini ni masalia. Bado nampenda Mungu? Unadhani nampenda Mungu, eh? Unadhani nampenda Mungu? Eh? Jiangalie ulicho nacho cha thamani, uliza ulishawahi toa kitu gani kwa cha thamani. Unajua kuna watu wengine ni desturi hapa, huwa hawajagi hata kutoa sadaka. Sadaka hawatoi kabisa. Kila siku wamekaa hawatoi sadaka kabisa. Na kuna wengine wenyewe wanatoa masalia tu, wanatoa masalia yanayojulikana. Sio mimi nakagua masalia ya watu, kwani mimi najua historia yako. Kinachothaminisha sadaka yako ni nini? Historia. Yesu akasema huyu ametoa kilicho bora kwa sababu, akarudi kwenye nini? Historia, kwamba ametoa vyote alivyokuwa navyo. Anaonekana ametoa makubwa, lakini Kwao hawa si kitu kwa sababu wametoa vilivyo vya ziada. Unampenda Mungu? Ninapomalizia nataka uelewe kwa nini nafundisha hili somo. Unajua kwa nini nafundisha hili somo? Nataka katika kanisa hili liwe ni kanisa la watu waliofanikiwa sana. Watu ambao wameenda viwango vipya vya baraka. Na siri ya kubarikiwa ni kumjua Mungu. Na nasema hivi, unayo Isaka wako kila siku. Chochote kinachoingia ndani yako, hebu mchague Isaka wako. Mwambie huyu ndio Isaka wangu. Huyu ndio Isaka wangu. Huyu ndio Isaka wangu. Huo ndio moyo wa kumpenda nani? Mungu. Kuna watu wamekosa utii. Wanaambiwa ndani, fanya kitu fulani kwa ajili ya Bwana, halafu anapata ugumu. Kuanzia leo kataa huo ugumu. Kuanzia leo tamani kutoka kwenye chumba ulichofungiwa kwa miaka mingi. Tamani kwenda viwango vipya. Na hivi ndivyo viwango vipya. Isaka wako. Haleluya. Nikikueleza jinsi Mungu alivyotengeneza agano na Mungu, na Mungu alivyoongea maneno mazito na Ibrahim baada ya kutoa Isaka wake, ndio maneno nayotamani Mungu aseme na wewe baada ya kuwa umemtoa Isaka wako. Neno hili likapate mashiko ndani ya moyo wako na likapata kibali. Haleluya. Usiseme sina Isaka wangu, kila mtu anaye Isaka wake. Mungu akubariki sana. Amen.